Poenda nauliza wana vitabu, nasoma zangu. Ndoto yangu ni kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan kwa macho, kwa sababu mimi sijawahi kumuona na hata kumuona kwenye ma TV kule nje kwenye maposters tu. Mimi natamani nimuone Rais Samia Suluhu Hassan kwa macho zangu, niongee naye, hapo ndo nitapofurahi.
Na wewe unatamani kuwa nani?
Rais wa ijayo.
Sasa huyu ndio rais wajayo.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Machinga, karibu sana hapa Machinga, na leo nimekuja na story ambayo ni nzuri sana kwa sababu imewavuta watu wengi sana kwenye mitandao leo katika uzinduzi wa minara ya chini, naweza kusema ya ardhini ya Azam. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alifika pale na akashiriki katika uzinduzi wa minara hiyo ya ardhini ambayo kitaalamu wanaita DDT, ambayo kampuni ya Azam wamezindua siku ya leo rasmi maeneo yale ya kampuni yao iliko kule Tabata, na ilikuwa ni shughuli nzuri sana yenye kuvutia. Kulikuwa kuna viongozi wengi sana ambao walishiriki tukio lile na lilikuwa ni tukio lenye mvuto sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa mpya kabisa alizungumza kwa mara ya kwanza, na kitu ambacho kiliwavuta watu wengi sana ni huyu binti ambaye ana umri wa miaka 8 tu, kwa jina anaitwa Georgina Magesa, binti mwenye umri wa miaka 8 ambaye tukio alilofanyiwa siku ya leo lilikuwa ni la mvuto sana. Siku za nyuma alifanyiwa interview na Azam, na baada ya kuzungumza, kwa sababu ni binti aliyezindua kitabu chake cha kwanza na ni binti mdogo ambaye ana kitabu cha alichoandika mwenyewe. Tukiachana na mtoto wa Ruge yule ambaye aliandika kitabu, pia huyu naye ni binti mwingine ambaye ameandika kitabu na ameingia katika historia ya binti mdogo wa Tanzania kuandika kitabu, na kitabu chake obviously kitakuwa kinapatikana kwenye mitandao ya kijamii huko na sehemu mbalimbali ambazo wanauza vitabu. So Georgina akiwa anahojiwa na Azam alizungumza akasema anatamani sana kukutana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na leo Azam ametimiza ndoto yake baada ya kumkutanisha na Mheshimiwa Rais, na kitu ambacho Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alichokifanya siku ya leo ni kumwachia binti atimize ndoto yake akiwa na umri wa miaka 8 tu kitu. So binti ameweza kutimiza ndoto yake mapema kabisa, ameweza kuwa rais wa Tanzania, naweza nikasema kwa muda wa sekunde kadhaa tu kuenjoy kile kiti namna ambavyo kilivyo. Ni kitu kizuri sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alichokifanya siku ya leo. Watu wengi kimewavuta. Wewe unaweza ukaacha maoni yako hapa, ni nini ambacho kimekuvutia zaidi kuhusiana na binti huyu Georgina Magesa mwenye umri mdogo tu na ameweza kukalia kiti cha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Usahau kusubscribe, like pamoja na kukaribisha wenzio waweze kutazama video nzuri kama hii. Naitwa John Mwonga.
Poenda nauliza wana vitabu, nasoma zangu. Ndoto yangu ni kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan kwa macho, kwa sababu mimi sijawahi kumuona na hata kumuona kwenye ma TV kule nje kwenye maposters tu. Mimi natamani nimuone Rais Samia Suluhu Hassan kwa macho zangu, niongee naye, hapo ndo nitapofurahi.
Na wewe unatamani kuwa nani?
Rais wa ijayo.
Sasa huyu ndio rais wajayo. Karibu Georgina Magesa, karibu uweze kutimiza ndoto yako leo ya kukutana na Mheshimiwa Rais. Karibu sana.
Tafadhali makofi mengi sana kwa Georgina Magesa, rais ajaye.
Ana umri wa miaka 8.
Makofi tafadhali. Amethubutu.
Naam, sasa Georgina amepata fursa
Makofi tafadhali. Imempendeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kumrithisha hata aonje utamu wa kiti cha rais. Georgina Magesa, makofi mengi kwake.
Naam, jambo kubwa na la kihistoria kwenye maisha ya binti huyu mwenye umri wa miaka 8 tu, Georgina Magesa, ambalo pengine litaishi kwenye maisha yake yote kichwani mwake, ikiwa ni jambo ambalo fursa hii ni adimu kabisa kabisa ya kupata fursa. Kwanza amefurahi sababu alisema anafurahi, atafurahi sana akimuona kwa macho yake mwenyewe Mheshimiwa Rais, na hatimaye amepata hiyo fursa. Sasa wajiandae
Asante.
wanahabari wabobevu ambao sasa Bwana Tido Mhando utaendelea.
Yeah. Asante sana Mheshimiwa.
Pongeza sana. Lakini mpongeze mjukuu Georgina Magesa, nimpongeze sana. Alipokuwa anasemwa hapa nilikuwa sipati picha, nilipomuona nimepata picha. Ni katoto kajukuu ka Kiafrika ambako kina mtazamo wa mbele na mtazamo mkubwa. Kameanza kazi ya kuandika vitabu katika umri ule. Mungu amkuze, Mungu ampe, amnyoshe, afike pale anapotaka. Nampongeza yeye binafsi, lakini na wazazi wake waliomtengeneza kuwa hivyo. Inshallah Mungu atamfikisha anapopakusudia. Nitoe shukrani nyingi pia kwako Waziri na Azam Media Limited kwa kunialika. Singenialika nisingekuwa hapa leo. Kwa mimi hii ni day out, kwa hiyo nashukuru sana. Nimepata fursa ya kuja kuwaona kina Halima Shebuge na Dani. Namtizama Dani sijamuona, sijui yuko wapi. Akina Rajabu na nani yule anasema sana kwenye filamu Mkanda, Ilham Rashid, kako wapi na kenyewe, na wengine wengi. Ilham yuko nyuma. Memwona pia nani, Yvonne, nilikuwa natafuta jina la pili, Kaluta. Yvonne pamoja na Barwani. Nawashukuru sana kwa kunileta leo na nikawaona live baadhi ya wengine ambao nilikuwa sijawaona. Nashukuru sana. Ndugu zangu, leo tuko hapa kwa shughuli maalum ya uzinduzi wa Digital Terrestrial Television au DDT, na nimeambiwa kwamba na nimeona mwenyewe kwamba sasa masafa ya ardhini yataongeza wigo wa kuwawezesha Watanzania wengi kupata habari, matukio na burudani ndani na nje ya nchi kwa ubora na kiwango cha kimataifa. Hongereni sana. Aidha, nitumie fursa hii kutoa pongezi maalum kwa mwekezaji mzawa kakangu Said Salim Bakhresa kwa uwekezaji mkubwa aliofanya katika kampuni hii ya Azam Media Group, na hapa pongezi ziende kwa Abubakar na mwenzie kwa kazi kubwa ya kusimamia sekta hii. Uwekezaji ambao umesaidia kuimarisha sekta ya habari na utangazaji kutokana na mageuzi endelevu ambayo yamekuwa yakifanyika tangu kampuni hii ilipoanza miaka 10 iliyopita. Kwa sasa Azam Media Group imekuwa ni moja ya vyombo vya habari vilivyojengea sifa kubwa nchi yetu Tanzania na katika mataifa ya nje. Hii ni kutokana na mapinduzi makubwa kama ilivyosema yalikuwa yakifanyika kwenye utangazaji na kwa sababu ya uwekezaji katika miundombinu na ubunifu ulioambatana na ubora wa maudhui yanayotayarishwa na kurushwa hewani kupitia televisheni, redio na mitandao ya kijamii. Nilikuwa naongea na Tido, namwambia katika kuwapongeza Azam Media Group, nikamwambia mimi nina kistudio kidogo tu cha TV na kinanishinda, kinazorota zorota, kwa hiyo hebu vuka maji kanisaidie kule. Sasa uwekezaji huu ukiuona kwa mwenzio lazima usaluti na uheshimu sana. Hongereni sana.